Karibu sana Kahawa Nyumbani. Leo niko hapa, lakini unajua mimi nimekulia Uswahilini tu ambako tumekuwa na watu wenye roho zao za korosho yani. Yaani kuna watu naishi nao wana roho za korosho zimejipinda namna hii. Watu wana roho mbaya, wana roho mbaya sana. Yaani kuna watu wa namna hiyo ndugu yangu. Yaani hawatamani wala hawapendi kuyaona mafanikio yako. Unaweza kukaa naye tu na unafiki wake ukaamini kwamba anakujali, anakuthamini, yuko na wewe pale, lakini kumbe ikifikia hatua ambayo wewe unapambania mafanikio yako, yeye anaona kabisa kwamba hakuna sababu ya wewe kuyafikia malengo yako. Kwa hiyo anachokifanya, anaamua kukuharibia. Anaweza kuharibia ukiwa unajua matokeo yake kushindana, lakini wengine wanakuwa ni wanafiki kiasi kwamba atakuharibia pasipo wewe kujua. Utakuja gundua baada ya mambo kuwa yameharibika. Sasa watu hawa ni wengi sana. Katika maisha hakikisha unakuwa na watu ambao watakuzionyesha roho zao zilizo nzuri, na watu wenye roho nzuri utaweza kuwatambua, lakini inabidi kuwa makini sana kuweza kulitambua hilo, vinginevyo inawezekana usilijue. Watu wenye roho mbaya ni wengi, wapo na wanahakikisha kabisa kwamba hawatamani mafanikio yako. Moja ya kitu ambacho mimi huwa sielewi, kwa nini unasimama kuhakikisha unamzuilia mtu kuyafikia malengo yake? Inakusaidia nini? Kwa nini usiwe sehemu ya kumsaidia? Kwa nini upambane kuhakikisha kwamba yeye afiki kule anakotaka kwenda wakati na wewe hautokwenda? Kwa nini uwe na roho mbaya kiasi kwamba maisha mwingine ya kuathiri wewe? Tuache roho mbaya tu. So mimi naamini roho mbaya hazijengi. Matokeo yake haijengi kwako na wala haijengi kwake. Lakini ukiwa una roho nzuri, utakuwa tayari kumsaidia, utakuwa tayari kumsikiliza, utakuwa tayari kumpenda na hatimaye mnaweza mkafikia. Tuache roho mbaya, tuache roho mbaya. Ikawa bwana haitamani mtu mwenye roho mbaya. Kama una rafiki mwenye roho mbaya, kuwa naye makini. Hakikisha unaachana naye. Hakikisha unapambana uweze kutimiza ndoto zako. Karibu sana Kahawa.